Yes, tuna kila sababu sasa kama fans au wadau kwenye uwanja huu wa filamu kumpigia makofi Clamvevo kwenye hii episodi ya 6 kwa kile ambacho kimefanyika. Kuna vitu kwenye episodi ya 5 vilitakiwa vifanyike ambavyo vimefanyika kwenye episodi ya 6. Big up. Umekaa sasa kwenye reli. Inawezekana sasa hii ikawavuta watu kuendelea kufuatilia hii kazi. Maana tusiongelee pale palipokosewa. Why nasema tunastahiki kumpigia makofi. Amehama kutoka mkoa aliyokuwepo kwenda mkoa mwingine kwa ajili ya kukimbia soko. Kule tunapata historia yeye ni mtu wa aina gani. Lakini angalia kundi jipya la uhalifu ambalo lilikuwa ni kundi la Clam la zamani walivyokuwa introduced kwenye hii episode ya 6. Chata zao ile matatu, huna haja, ukiona tu ile setup inakueleza hawa ni watu wa aina gani. Lakini introduction ya namna walivyompokea Clam baada ya kusikia kuna ameenda kumuulizia mkuu wao, ilitosheleza kujua kwamba ni kundi la uhalifu alafu liko makini kwa kiasi gani. Sijui umeipata hiyo picha. Hii kitu ilinikumbusha episode ya kwanza ya Mistake. Nice. Nice. Kitu pekee ambacho tunaweza kusema. Lakini mbali na hivyo, wakati Clam anapewa maelezo juu ya watu ambao tayari wameshapelekewa mzigo wa magendo na mtu mmoja bado hajatoa fedha kama vile ambavyo inastahiki au kama vile ambavyo siku zote wanafanya. Maamuzi aliyoyachukua wakati anaondoka mwanzoni, setup ya kumvisha ile max ya ninja sikuwa nimeifahamu kwa nini. Sijui umenielewa? Sikuwa nimefahamu kwa nini amevishwa ile. Lakini baadaye nikafahamu why mtunzi director walimfanya awe vile. Na vile ndio vitu vilivyokuwa vinatakiwa. Sasa kilichotokea baada ya kumfuata yule mtu ambaye hajalipa kitu, kilitakiwa kitokee pale alipokutana Clam pamoja na yule jamaa mwenye vihereni. Ile fight. Tunajua kama Clam sio mtu wa fight. Kwa hiyo pale kuna mtu alitumiwa, kitaalamu wana jina wanaitwa limenitoka kidogo. Kuna mtu alitafutwa akatumiwa kucheza part ya, na ndio pale nikajua kwa nini mwanzoni tu maskani Clam alionekana amevaa kofia, kwa sababu yuko kwenye mji ambao hana haja ya kujificha, taarifa zake hazijafika, kwa sababu alijua kuna mapigano na watakaocheza, atakayekuja kucheza nafasi yake ni mtu ambaye kimuonekano wa nje atakuwa ameelekea kuwa sawa na Clam, lakini sio Clam. Clam sio mtu wa martial arts. Mimi ni mtu wa martial arts, niko kwenye Legacy Empire kwa miaka mingi, kwa hiyo najua hata kwa kumtizama mtu tu. Kwa hiyo ile ndio nikajua why alikuwa amevishwa ile mask ili ile party iende ikachezwe, jambo ambalo lingefanywa kwenye episode ya 5 wakati anakutana na yule vihereni, kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa mno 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 kwenye crew. Bado nalilia. Hii sasa ilikuwa perfect na saruti kwenu kile kitendo. Na nimeona hapa mmefanya mabadiliko makubwa sana. Lakini pia ukiangalia sini ya yule dada ambaye ana genge la wahalifu kule mjini, ile familia yake isingekufa. Yaani kulikuwa kuna story moja tamu sana ambayo inanijia kichwani kama ile familia ingeendelea kwenye ile. Lakini anyway, mtunzi ndo anajua ulimwengu ambao anautengeneza. Sisi wengine tunaweza tukawa tuna maoni tu, lakini yeye ndo anajua ulimwengu, kwa sababu filamu ni ulimwengu ambao unatengenezwa kwenye kichwa cha mtu. Yule dada unaweza kuona kwamba kuna mistake nyingine inatakiwa kusahihishwa. Sio lazima iwe ni mimi bin Nasib ambaye imesikika, huenda kuna wadau wengine huko walitoa comment zao, wanataka kusahihisha kuonyesha kwamba yule jamaa wa genge la uhalifu hakuuliwa na Clam labda. Ndio maana unaona kuna sema anasema inabidi tufuatilie tujue, kwa sababu haiwezekani Clam kumuua yule, which is true kwa macho ya kawaida tu. Kwa hiyo nadhani kuna kitu wanataka kuclear pale, wanataka kusafisha kutoka kwenye hiki kipande ambacho amezungumza hawa washikaji pale ukumbini, na wamesafiri tayari wamekwisha kwenda. Ngoja tuone episode ya 7 huko walikokwenda nini watakutana nacho. Lakini I like, nimependa ile scene ya martial arts man. Wish ingekuwa ni mdogo wangu Saidi pale, mwanafunzi wangu ndo na play ile part, ningekuwa happy sana, lakini sio kitu kibaya. Kuna era ndogo ndogo kwenye mapigano ambayo sio vitu vya msingi, lakini hii ilikuwa iko perfect. Maua yenu kwenu hayo, isionekane tunasema pale kwenye tatizo tu. Yeah, in on screen na Mwenenu bin Nasib, subscribe hapo Mwenenu Media, lakini tukutane pia kwenye TikTok, Instagram pamoja na Facebook.